A very good morning to you, Kenyan citizens. Welcome, and this is the Current Affairs segment, your trusted source for the latest news, insightful discussions, and impactful stories shaping our nation and beyond. I'm ANgela Kabete, and together with Mr. Kimotho, we'll dive into the latest news and uncover the truth, what has been behind what has been happening that is in our country and beyond. So make sure that you stay tuned as we break it down right here, right now. A very good morning to you, Mr. Kimotho.
Good morning to I'm doing good kabisa.
How are you doing? You're good? Salimia watazamaji.
Nataka kuwasalimia na at the same time kuwakaribisha kwenye show. Let us see now what has been happening. Karibuni sana. Yeah.
Yeah, but before anything else, it is always a norm to give you that is the verse of the day. And today's verse comes from that is Ephesians 5:15, and this is what it says. Be careful then how you live, not as unwise, but as wise. This is Paul urging believers to pay attention to their daily conduct in life. Hapo kwenye anza kwa kusema be careful how you live. It means that you need to be intentional with the choices that you make in life. You need to be intentional with the decisions, your lifestyle, the way you're living, your words, maneno yenye yanatoka kwa kinywa chako. You need to be so intentional, okay? It's not about living carelessly. You need to be thoughtful. Alafu inaendelea kwa kusema then not as unwise, but as wise, okay? Wisdom here doesn't mean intelligent, okay? Intelligence. It means spiritual discernment, meaning that we as Christians, we as believers, we need the Holy Spirit to lead us in each and every decision that we make, the choices when it comes to family, when it comes to work, when it comes to education, when it comes to all areas of our lives. We need that in spiritual discernment. And when you're led by the Holy Spirit, it means that you are living according to what God wants you to do. You are aligned into the will of God as a Christian, okay? It means that your life reflects what is written in the Word of God. Your life, the kind of choices reflect the commandments zenye Mungu ametupea sisi kama binadamu. And that's why tunaambiwa not as unwise, but as wise. So you're supposed to sit down and reflect back and ask yourself, have I been living unwise or as wise? Mr. Kimotho, what's your take on this?
Just to add on it, don't be careless, be careful and watchful.
Yeah. What was going careless?
Yes.
In everything. That's very right.
Kabisa, sababu unaona pale tumeambiwa look carefully how you walk. So I mean there kuna a lot of situation ambazo nafaa uangalie pale. So yeah, tusiwe too careless.
I agree.
Yeah.
Okay. So that is the verse of the day. And now let's head over to what has been happening, because each and every day there are new stories, and it is our responsibility to make sure that you as a Kenyan citizen, you stay updated of what is happening that is in our country and beyond. I have the Daily Nation with me.
I have the Standard newspaper.
And on today's Daily Nation, the highlights of what we'll be checking out, tutakuwa tunaongelea that is the people's funeral, that is concerning the late former Prime Minister, that is Raila Amolo Odinga. And they say that Raila Amolo Odinga, who cemented his political credentials as a detainee over 4 decades ago, built a dramatic public career, often defying norms to author his own life chapters. In death, the towering opposition figure, like the enigma he was, he had the state lay out elaborate funeral plans, but a sea of humanity that turned out to receive the casket for their leader had their own plans. And now the story is in page 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, and 13. Mr. Kimotho, what do you have on your standard today?
Unajua sasa umeziname hizo pages na the highlight pia hapa kwa Standard naona wakisema the people's president, and kuna a number of pages ni mingi sana ambazo leo zinaweza bado kuelezea kulingana na yale masuala ambayo yanaendelea kwa nchi yetu. Yes.
It's so sad. It's called the people's president who never got trolled people. Very sad, right?
Yes.
Okay, so let's start with the Standard.
Actually venye wameandika hapa the people's president imenikumbusha wakati walienda pale, that is Kasarani, na wakaweza kujiapisha. I think, I don't know kama ilikuwa Kasarani ama ni Kamukunji, but ndio wakaenda wakajiapisha, na that is ilikuwa inaonekana kana kwamba ni kitu ambayo ilikuwa kama jokes, but it was something that it was very serious because people turned up na wakati alikuwa nini branded the people's president, hiyo kitu iliweza kustick. Na actually hata ukiangalia ile now the movement ambayo watu waliweza kutokea nayo jana, utaona ya kwamba hiyo ni kitu ambayo ni kitu ambayo ni ya kujitolea zaidi. So nikiangalia hapa kuna pictures ambazo zili emulate from yesterday's event. Wakati the body iliweza kufika, watu walijitokeza pale, that is JKIA. And nikiangalia pia hapa naona that is kuna President William Ruto ako hapa na former President Uhuru Kenyatta wakiwa pamoja na Mama Ida, among the other leaders ambao walikuwa pale. Na actually yesterday's event ilikuwa kuna some of the other things ambazo pia the government was forced to change because kuna venye ambavyo pia walikuwa wamepanga the plan, the timetable and everything else ambayo maybe walikuwa wamekusudia ifanyike, but kuna mambo ambayo pia yaliweza, that is kuchange kwa sababu walikuwa wamesema the body, that is itaweza kutoka pale JKIA iweze, that is iende hadi parliament. Kuna venye kuna hizo program zote ambazo, that is walikuwa wameweza kuzifanya, but tuliona kwa sababu kwa wingi wa watu ambao walikuwa wamejitokeza pale, actually walifika hadi mahali hadi kwa ile ndege ambayo ilikuwa imebeba ule mwili, waliweza kupenetrate huko kote, walikuwa wamefika pale just now try to mourn because now this is their leader, this is the person. Because ukiangalia wengi hata wakati walikuwa na hoji na wa local televisions, kuna wengi ambao walikuwa na political hope na yeye. Kuna watu bado unajua pia Raila amekuwa na zile vitendawili. Kuna watu bado walikuwa wamewaambia bado atawafikisha, that is Canaan. Kuna those are nini, some of the sentiments ambazo alikuwa anaongelea ambazo watakuwa na nini, ambao watu watakuwa na nini wanaweza kuzikumbuka. So we are going now to look at some of the highlights, some of that is the headlines kulingana na nini, okay, na vile ambavyo wamesema. Na nikiangalia hapa just now as we start with the tour of the arrangement of yesterday's events, I can see here wanasema Raila's body never made it to parliament. So it was supposed to go to the parliament because ukiangalia alipatia the honors zile ambazo anafaa apatie because yeye amekuwa kiongozi wa hii nchi, and now pia kuna wakati pia amewahi kuwa, that is a prime minister, amekuwa pia minister, amekuwa pia mbunge. So huyu ni mtu ambaye maisha yake yote yamekuwa yakiwa involved na kujitolea kwa masuala ya nchi. Hata masuala yote ambayo alikuwa, that is anayapitisha, that is anayapigania, yote yalikuwa ni masuala, that is nini, that is ya nchi. So according now to the newspaper, parliamentary proceedings commenced at a slow pace yesterday, that is to the massive crowd of mourners that would later gather outside, anticipating a final, that is a glimpse of Raila Odinga's body. Inside the parliament's building, the military made last-minute preparation, that is of which Raila's body was to lie in the state that is a readiness for public viewing. So ukiangalia nao watu ni kama unajua hii program na timetable ilikuwa imeshatolewa mapema. So watu walijitokeza mapema kule. In fact walikuwa wanajaribu kutulizwa na some of their leaders na mambo yale mengine, hadi ilifika mahali sasa wanajaribu kuambia kwamba sasa mwili hautaweza kufika hapa, ikaonekana kana kwamba ni kama wanaona ni uongo. Sasa ikabidi hadi all everything else, hadi wabunge na watu wote waondoke pale ili watu waweze kuamini. So ukiangalia ni kitu ambayo pia ilikuwa na mtazamo tofauti because kuna some of the chaos pia ziliweza kuerupt pale parliament na mambo mengine ambayo yako pale. So okay, it shows that kuna ile statement ambayo pia the leaders waliweza kuona because ukiangalia hao nini, the crowd ambayo ilikuwa pale si ile crowd ambayo inakuwa imepangiwa kufanya kitu fulani, ni watu ambao wamejitolea, ni watu ambao that is walikuwa wamekuja, that is kuweza kusindikisha, that is according kulingana na gazeti vile ambavyo inasema, that is the people's president. Na nikiangalia hapa kwa that is kwa gazeti la Standard, inaona hapa that is kuna journey ambayo kuna political journey ambayo That is wameweza kuiangazia hapa ya now the former prime ministers. Nikiangalia hapa wakisema that is Raila's political life at a glance. That he was arrested in 1982 over attempted coup. 1992, Raila stormed a meeting presided over by his father to establish himself politically. 1994, Raila challenged the late Kijana Wamalwa for the party leadership after the death of his father. And pia Kijana Wamalwa pia naye alikuwa vice president in our Republic of Kenya. 1994 resigns from Ford Kenya and joins National Development Party and vies afresh for Lang'ata, that is a by-election, and wins. 1997, so unaona yeye alikuwa amechaguliwa na chama chingine akaresign, then kwa kuwa na by election pia akachaguliwa na chama kingine. So ni mtu ambaye pia alikuwa na believe in some of the democracy. Sijui kama saizi kama kuna mbunge saizi in this regime ambayo tuko nayo anaweza, especially wale watu ambao walichaguliwa na UDA na ama na chama kingine cha hata kama ni kwa sababu vyama ni vingi sana, Jubilee, ODM na yale mengine. Ukiangalia huyu aliresign na chama chake akaenda na chama chingine na akakuwa reelected. Sijui kama kuna mbunge saizi anaweza resign na chama kile ambacho aliingia nacho na ingie chama chingine na aende akuwe reelected.
Na kuwe re-elected, yeah.
So it shows you that it is somebody who believed in democracy, because that pia hiyo proves a lot of courage. So 1997 he vies for president for the first time na 1997 na akapata kura that is 600,667,886. Imagine that after Kibaki, because naye pia that is Mwai Kibaki alikuwa na pia na second, na pia that is President Moi pia na yeye ndiye alikuwa wa kwanza. So ukiangalia the first time aliingia kukuwa president na akaweza kugather all those votes, ni kitu ambacho nini kilikuwa pia kinaonyeshana ya kwamba kulikuwa na another direction of political move. 1998 KANU and appointment, that is a secretary general and a minister for energy. So ukiona that is akaweza kujoin that is now pia the government of the day. So it shows you that from then amekuwa in government, the regime ya KANU, the regime now ya now ya the time of the era of Mwai Kibaki, Uhuru Muigai Kenyatta, na pia currently alikuwa kwa the broad based government ambayo tulikuwa nayo. Then 2002 joins other politicians to form a NARC coalition, that is a feeling Kibaki ambaye pia alidefeat that is Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu Uhuru sahii alikuwa na vie for president, that is kiti cha president, using the that is the KANU ticket. 205 aka decamping the state backed constitution draft, ile maneno ya constitution pale, na ilifaa mambo ya chungwa na mambo ya upande nao wa ndizi kulingana na zile symbol ambazo zilikuwa pale. 207 vice for presidency through ODM. 208 becomes Kenyan second, that is a prime minister following the peace process mediation by the former UN Secretary General, that is the late Kofi Annan. Then 2013 vice for presidency. Then 2017, 2018 akafanya handshake na ile mambo ya BBI ilikuwa pale. 2020 Supreme Court knew the constitution amendment process, tunaona pale. 2022 vice for presidency through the Azimio la Umoja One Coalition. 2024 kukakuwa pia na another handshake ambayo iko na the broad based government arrangement ambazo ziko pale. So ukiangalia it is a journey, na ukiangalia the biography yake tangu jana, unaona gazeti imeangazia a lot of pages and sijaona another leader ambayo gazeti kutoka jana all those pages leo ukiangalia kuna another turn of events.
Today, yeah.
Nikiangalia hapa kuna some of the companies ambazo kama Safaricom inaona hapa, that is wametoa their message. Nikiangalia hapa kuna the county government of Meru, county government of Kiambu and other organization. So it shows you that he was not just a mere politician, but kuna ile impact ambayo alikuwa amefanya to the people and also to so many other organizations.
Yeah, I agree. And also on my Daily Nation, as I had read, that is the highlights. Wameandika the people's, that is a funeral. I can see here there are mourners wengi sana hapa. People are mourning, wako kwa barabara. And then that is page 2. There are moments captured of people mourning as well. And page 2 of the Daily Nation, this is what is written. Chaos, despite a pleas by National Assembly Speaker and his Senate counterparts, the youths climbed up the gate and clung there.
That is just the same thing that you had read that is on your Standard. And then bado wamepeana the planning of the events, the way things will be done. And then that is on page 2 and page 3, you can see the same thing. And now when it comes to page 4, they say that transition, for the first time since Adam, the country faces a political landscape without a towering Odinga figure. And there is a picture of the late, that is Raila Amolo Odinga. And I can see here wameshika, that is, I don't know how to call it, kuna kitu yenye imeshika hapa imeandikwa inawezekana. And then the question now, the big question is this: why opposition is now like a ship sailing in stormy waters? Let's figure out the reason as why this is being said. And with single largest opposition force now leaderless, President Ruto may decide to use appointments, development projects, and patronage to neutralize the Luo resistance against his role. Because it seems that that is the late Raila Amolo Odinga played a big role when it comes to neutralizing that. And again, in addition to that, on the same note, the death of Raila Odinga has exposed the soft underbelly of Odingaism. That is what they're calling it. For the first time since independence, Kenya is staring at a political landscape without a towering Odinga figure at its center. And they call him the man who for decades embodied resistance, negotiation, and power broking is gone. And with him goes the gravitational force that held together one country's most enduring political movements. What happens next will not only determine the fate of Odingaism, but may reshape the architecture of Kenya opposition politics itself. Because if we don't know if there is someone else who will rise who was someone who will rise who was very strong like him when it comes to the world of opposition, we don't know. And they say first, there is Ruto factor. No sitting president has had the kind of opportunity William Ruto now has. With Raila gone, the single largest opposition force is leaderless. Ruto could use appointments, development projects, the things that I had read before. And they say how aggressively or subtly his moves will determine the shape of Luo politics for the next decade. A smart cooptation strategy could leave Odingaism shadow of its former self. That's what they're saying. And still here I can see, in addition to that, they say that there is a third, they're calling it a third possibility. Yeah, a third possibility is a reinvention, a younger generation more digitally native, less beholden to old loyalties, could take up the Odinga legacy to translate it into a language that resonates with today's Kenya. The likes of Babu Owino, and then we have that is, or Edwin Sifuna could step in. This would mean shifting away from ethnic mobilization towards its so ethnic mobilization towards and so based politics. And you know, the same people that are being mentioned, that is the Babu, and then you have this is the Edwin Sifuna, the same people who are against that is the broad-based government.
Yeah.
So you don't know kama itaendelea, these are the people that, according to them, these are the people that would rise, okay, and take over, that is the opposition. And also they say economic justice, governance reform, climate action, and youth empowerment. It will mean replacing stadium rallies with digital mobilization, traditional party structures with flexible networks. It will mean turning Odingaism from a name to an idea. Okay, and in addition to that, they say that external forces will also shape the transition. And devolution has changed Kenya politics. County governments now control substantial resources to hold independent political clout. Governors and senators can no longer be easily whipped into line by a single party leader. These are some of the things that they have mentioned. And still bado wanaendelea kusema Kenya has seen other political movements rise and fade, but Odingaism was different. It shaped not only opposition politics, but the political rhythm of the entire republic. For 6 decades, it haunted a presidency, redefined alliances, and forced a state to reckon with its existence. It was undemocratic, internationally expanded democratic space and nationally. It was built on loyalty, but could mobilize militations, could mobilize millions. It was a movement both on the streets and off the back room, of the back room. That paradox gave it life. It may also shape its afterlife. That is, if it continues. That is on page 5.
Yeah.
And on the same, on page 5, they call it wameandika the House of Jaramogi, dynasty without a throne, but not so far from power. And there is, at a glance, they have violated the end of an era. That's what they're calling it. What next after Odingaism? Raila Odinga's death ends an era that defined Kenya's opposition politics for 6 decades without unifying presidents. Without unifying presence, the Odinga-led movement faces the uncertain future. And then we have that is President Ruto could co-opt Luo elites through state patronage with local leaders may also may form a rival camps. And then, as I had read, a younger generation may seek to reinvent that is Odingaism into modern issue-driven beyond force, that is the Odinga family. And lastly, how the movement evolves will shape the Luo unity and Kenya broader opposition landscape.
Yeah.
Yeah, that is on page 4. Then page 8, you can see here there are moments zenye ziko captured. We can see that is the daughter Winnie and the mother together. And also you can see Mona, that is page 8, page 9. And bado that is, I think I had seen a picture of, that is the late Raila Odinga and Martha Karua. Yeah, that is page 21. And they say unfinished dream. And then wameka picha ya Martha Karua and the late Raila Odinga holding hands, and they call it equality visionary, from historic choice of Martha Karua as his presidential running mate to pushing women into parliament. Raila's action reshaped Kenya's gender history.
Yeah.
Yeah.
There are a lot of the same man, this, but different titles, different topics, different stories.
Yeah. Yeah.
And actually, I was moved by the former president of Nigeria, Obasanjo, who wrote a book, and a book ilikuwa na context of Raila.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And you can imagine now, trying to alikuwa anamuona kama ana enigma of the African leadership.
Mm-hmm.
So it shows you that kuna mtazamo tofauti ambao pia watu wengine walikuwa wanaangalia that maybe, sometimes we as the human, most of us, kuna ile the human tendency ya kwamba sometimes we don't recognize the importance, the advantages of the other person that we are living with. Wakati until now huyo mtu akiondoka, that is now tunaanza kuangalia, because I've never seen the newspaper tukiaddress mambo yake this way.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
And actually pia kuna wakati ame launch vitabu zake, kuna wakati pia amefanya so many other events na hatujaona gazeti ikiangazia, because unaenda hadi upande wa wapi biashara, unaenda hadi kwa gazeti kama leo la Standard inakuwa na page nyingine inaitwa that is a pass.
Yeah. Mm-hmm.
Ukiangalia hapa bado wana describe mambo yake, ukiangalia mambo ya sport bado wana describe mambo yake.
Yeah.
So but pia tutaangalia just some of the titles according now to some of the that is the articles.
Mm-hmm.
A man for all season, bearing new name in every cycle of political life.
Mm-hmm.
Kuna majina ambayo amekuwa pale, Tinga, Agwambo, then kuna jina ambayo sasa iliweza kustick ambayo amekuwa akiitwa that is Baba.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And his name, unajua sasa nikiangalia kwa gazeti la Standard, Raila Amolo Odinga, hiyo ndio jina yake ambayo alikuwa pale.
Mm-hmm.
And na nikiangalia hapa nini, that is inasema ya kwamba alipitia all the Christian and baptism, na hiyo mambo yote yalifanyika under the Anglican, that is a communion.
Mm-hmm.
So nikiangalia pia hapa ninaona sasa wanajaribu nao kudescribe, but Raila will gain many that is monikers along the way. Beside his given name, he was a Tinga when he took the helm of the National, that is Democratic Party, that is NDP, whose symbol was a tractor. And actually hii tractor iliweza kutisha sana the regime of that time ambayo ilikuwa ni KANU.
Yeah.
Then one time nini, hata nikiangalia hapa naona picha yake, that is wakiwa na the former president, that is Daniel Toroitich arap Moi. And I remember that time people used to make fun, watu walikuwa wanasema jogoo imemeza, that is imemeza tinga. And actually now hiyo significant yenyewe ilikuwa inatisha sana politically. And will become Agwambo, the mystery who's a surprise friends and foes like with the many unexpected political moves. Pia kuna Jakom ambayo pia tuliona bado akiitwa, signifies his growth status and as a community leader. Then pia nao sasa kuna hii jina ambayo sasa imekuwa ikistick, ambayo ni Baba, meaning father, making the that is adulation and a widespread reference he had come to enjoy as a that is a father figure in the national life. Actually, most of the leaders ambao tunaona saizi, because nikiangalia hapa there is a picture with him na pia na wakiwa na Prime Cabinet Secretary, that is Musalia Mudavadi, wakiwa na Moses Wetangula. Most of these leaders, wengi wao, that is wamekuwa mentored, wengi wao wameinteract na that is the former prime minister. Wengine wao ukiwaangalia hapo, in fact that is why pia hii pia iliweza kuwa struck ni kwa sababu yeye ame impact maisha yao yote, especially kama kuna some of the MPs and senators actually, that is Raila Amolo Odinga aliwachukua wakiwa vijana wakati walikuwa in University of Nairobi, akawamentor, akawasaidia wengi wao. In fact, even the president himself, hata yeye one time walikuwa that is wamefanya kazi pamoja, because wakati now the you know, you know, you know the Raila alikuwa prime minister, now our current president at that time alikuwa pia deputy prime minister. So na pia kuna some of the ministry departments alikuwa na hold pale. So ukiangalia ni mtu ambaye politically amekuwa na impact na watu wengi sana, na that's why ukiangalia sasa hapa wanajaribu now kusignify now his life, and actually he has always fit in each and every government in his own style.
Yeah.
So ukiangalia that, unaona kuna majina ambayo amekuwa hapa. So his power came with a lot of a responsibility, which is why even without controlling, that is the military or the police, Kenya that is awaited for his direction in times of crisis, and they have been, you know, you know, and they have been many. Oftentimes, Kenyans youth also by his name seeking his guidance and direction. Ukiangalia hata wakati wa hizi rallies alikuwa anaita watu na watu wanaweza kukuja. Watu wengi walikuwa wanasema tunangojea tusikie vile baba ambavyo atakuwa akisema. Even sometimes even some of the politicians walikuwa na their own comments, walikuwa wanasema baba akisema turuke tunaruka, akisema tukae chini tunakaa chini. So hizo ilikuwa just the political statement, but pia zilikuwa zina signify ya kwamba kuna ile mtazamo fulani ambao walikuwa wanangojea. Na actually wakati alikuwa anasema kitu fulani, people now used to see as a political direction and also as a political solution. In the last year of his life, his expectation underwent considerable strain as he appeared to extend too many concessions of administration that grew rapidly historical to civic demands for accountability. Perhaps that was too much to ask of an individual who now we know was fighting for his own life due now to failing health, even as Kenyans demand his, now for kulingana ile burden ambayo ilikuwa pale. Na nikiangalia hapo anasema now may he find eternal peace. So ukiangalia yale mambo ambayo alikuwa anaweza kupigania, and actually people did not used to understand what he was doing. I remember especially kama hii wakati alikuwa na hii chama ambayo ilikuwa inaitwa Tinga, alifightia so much kwa sababu ya mambo ya democracy. Na actually hiyo democracy na hiyo the multi-party system ambayo walikuwa, that is, wanapigania ndio tunaenjoy saizi. You can imagine at that time before now 1992 1997 kulikuwa na only just one party, but sasa after now the former president akatoa hiyo clause, Tukakuwa na vyama vingi. After now the implementation of the new constitution, saizi tuko na more than 90 political parties in our nation. So you can imagine is that kuna mambo fulani ambayo amekuwa akifrontier, and that's why now ukiangalia gazeti inaweza kumdescribe him in so many other ways, in so many other different categories, different format. And actually pia the other thing ambayo pia ninaona gazeti imeangazia hapa, kuna hii now that is the will ambayo ilishock watu wengi and surprisingly, because Raila alisema yeye after 72 hours mkuwa mshamaliza mambo yake, and it is something that is hijaonekana historical in some of the leaders and actually now in the African custom. And now tuki break down now to the African custom, now to the custom now ya upande ule mwingine wa that is our the Nyanza region, because hata tulikuwa tumeona that is kuna another former minister ambaye alikuwa miaka alikuwa anaitwa Dalmas Otieno. Tuliona nini yake ilikawia like 2 weeks kukawa na hizo preparation. Lakini sasa unaona hii hadi imepea the even the government that ile ka tension over preparation, because unajua kungekuwa na ile time, kunakuwa na ile time akuje hivyo hivyo watu waweze, kama the other time yenye tuliona that is wakati wa the former president Mwai Kibaki, watu walikuwa na kama 3 days, mwili ikapelekwa watu wakaona, ikapelekwa other places wakaona, kukakuwa na arrangement. Sasa hii hiyo time yote inakuwa consolidated ili tuweze kufit that is kulingana na vile ambavyo na wish yake ambavyo vile ambavyo alisema, na pia huwa inakuwa ni significant of that is of respect now according to him. Then haya mambo mengine yataendelea baadaye, that is now the other morning arrangement and everything else, but nini bado yataweza kuendelea pale. So those are some of the few highlights that have been highlighted and some of the few ambazo tunaweza ziaddress na kuziangalia.
Yeah. And still on the same note, I can see that is page 13. They call it Transition. Raila was politically witty and used some songs during his campaigns. A leader who loved Ongala. Oh my God, I think that is the right pronunciation. And then we have that is reggae, calypso, and other types of music. And still, they say that the passing of a veteran, a politician, that is Raila Amolo Odinga, is a blow to revolutionary young Kenyan musicians, especially those in the Ongala and reggae genes, that is what they call it. And still they say that it was in that election that Kibaki defeated Kanu Uhuru Kenyatta. Odinga played a major role during the campaign with the song Kibaki Tosha slogan. These are some of the things that they have mentioned. Kwa hivyo alikuwa anapenda music. And also they say that Odinga's love for calypso music was evident. A clip of the veteran leader doing a rendition of a superstar Harry, a song yenye inaitwa Farewell went viral, a song yenye I think everyone has seen it on social media. So he used to love music as well.
Yeah, that is alikuwa anapenda music because nikiangalia pia pa gazeti la Standard, that is kwa hii gazeti ambayo naonaga ni kama ni gazeti ya Gen Z, sababu ukiangalia the articles na wale watu ambao wako hapa na the style inakaa pia ni maswala ambayo ni ya Gen Z.
Yeah.
But nikiangalia hapa wanasema Baba's Beat, ukimwangalia hapa, by the way, most of his function alikuwa anapenda sana kukuwa na the culture leaders, hawangekosa pale, na alikuwa anapenda sana sana that is kuwa pia in some of this culture, that is activities na zilikuwa pale.
I agree.
Na ukumbuke pia kuna some of the tunes ambazo zimekuwa ziko pale. So the production unpolished, but the tunes were irresistibly catchy. Where it was sasa hapa wanasema it was either was Raila Amolo Odinga, that is Raila ODM 27 officials anthem. Pia kulikuwa na ile another anthem ya NASA Tibin. Pia kulikuwa na Raila, that is Igala Gala or Raila Jacom. So hizi ni baadhi ya mambo ambayo ilikuwa pale na some of the so many songs ambazo that is tumeona that is ziki signify that his political regime na mambo mengine ambayo yako pale.
Pia nakumbuke pia alikuwa anapenda soka at the same time, because tulikuwa tumeona that is wakati kuna mchuano sana sana kama ni ya Gor Mahia utampata that is akiwa pale akiweza kushuhudia pale.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na pia tuliona recently hata wakati Kenya ilikuwa ina participate, ilikuwa inachuana kwa michuano ile ya CAF, pia tulimwona alikuwa pale.
Mm-hmm.
So ni mtu ambaye yani politically alikuwa pale. Unaona pia hata there was also pia a time kulikuwa na ile journey yake ambayo alikuwa anaangazia on some of our local television.
Mm-hmm.
By the way, he's also a farmer. Tuliona, yeah, he's also a farmer.
Yeah.
Yani so yani ukiangalia na in all categories, yeye ni engineer, he's a farmer.
Mm-hmm.
Ukikuja kwa in sports bado unapata that is alikuwa na support. And also now to add on other, kulingana ile comment ulikuwa umenini pale, that is the journey yeye na Martha Karua.
Mm-hmm.
We saw her yesterday on some of our local television, and it was also painful to her because walikuwa pamoja kwa the Azimio la Umoja, because now the nini former prime minister alikuwa yeye ana contest for the presidency, na pia Martha Karua alikuwa anamdeputize. Na actually it was a journey because nilisikia akisema ya kwamba that kuna manifesto ambayo that is a Martha Karua alikuta that is imetengenezwa, and when she read that manifesto, nao yeye mwenyewe ndiye alisema ya kwamba when she was reading the manifesto aliona ni kana kwamba ni yeye ameandika. So meaning that the ideology na mambo yale mengine ambayo yalikuwa pale ni mambo pia na yeye angependa yafanyike pia pale, because pia Martha Karua pia naye pia amekuwa akipigania a lot of democracy, a lot of all these issues ambazo pia that is the former prime minister naye pia amekuwa that is akiweza kuyapigania.
Mm-hmm.
So ukiangalia kuna a lot of political connection, kuna a lot of so many other things ambayo iko pale, na pia tulikuwa tumeona pia hata the former prime minister pia amekuwa akisponsor na alisaidia watoto wengi sana hadi kwa masomo.
Mm-hmm.
So it is something that he really fits in each and every area ambayo tunaweza kumdescribe na ambazo tunaweza kuona.
And that is page 14 naona picha ya the former deputy president. Hatujamsikia akiongeongea of late. He's so silent. What's not happening?
Unajua sometimes kama saizi wale watu ambao tunaangazia ni watu ambao wamekuwa na connection na the former prime minister, and I've not seen some of the pictures of a connection of the former deputy president now the late prime minister, because sasa saizi now this is now ina signify now the life.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
So now this life now ni watu gani ambao wamekuwa na that deeply attachment, because unajua sasa tukiweza politically, kumbuke hata the former deputy president alikuwa amesema ameweka mitego in all areas of State House ili kuweza, unajua tu ni ile just political statement, but that is it all now depends with the na nini na the impact, na pia now it all now depends also with the interaction of that person.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
So kama it was not there, definitely hakuna mahali ambapo tutaona that is kukiwa na that coverage, kwa sababu sasa hawa sasa tunaongelea now reality ya maisha nayo ya the former prime minister. So lazima kuwe na attachment ambayo ilikuwa pale, na tunaona some of the leaders wakitoa that is their own comment, that is even the former vice president of our republic Kalonzo Musyoka, tuliona pia akitoa comment zake among so many other leaders ambao walikuwa pale.
Mm-hmm.
Yeah.
And also unajua tumeona pia some politicians like Babu Owino there was a video trending of him akisema sasa baba ameenda ameacha babu.
It is a comment ambayo ijaanza sahi, because pia kulikuwa na hiyo watu walikuwa wanasema kama baba babu.
Uh-huh.
So ukiangalia hizo that is majina yanaweza kuendanisha, but all in all unajua hakunaga vacuum.
Mm-hmm. Yeah.
So at the end of the day, hata tukimaliza hii morning and everything else, kuna kitu lazima bado watu wana expect.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And you can imagine all these people ambao walijitokeza hapa waka hadi wakafika mahali, unajua in terms of security wise, unajua security inakuwa imekuwa beefed up, but jana watu waliweza kufika hadi mahali kwa hii ndege ambayo ilikuwa imeleta mwili.
Mm-hmm.
So it shows you that kuna ile that is the support system ambayo politically that is a former prime minister alikuwa ameimpact kwa hawa watu yote. Nikiangalia hawa watu wengi ni the young people ambao wako pale, so kuna ile political direction na pia kuna ile expectation watu sasa wanafaa wapatiwe na waambiwe. Yes.
Yeah, and I think that is what we had today on what has been happening, yeah?
Yeah.
Okay, what do you have to tell the viewers as we wind up?
Okay, just to remind our viewers, leo ni Friday na Friday means tutakuwa na mpango, and also at the same time let us also pray for peace for our nation, Because that is what we have been enjoying and that is something ambayo imekuwa some of the things imekuwa ikitusaidia sana.
Yeah.
So wakuwe na siku njema yenye baraka. Thank you.
Yeah, and also you say may Baba rest in peace.
Yeah, kwa sababu that is mazishi itakuwa Sunday.
Yeah.
So we just want to say sorry to the family members, the supporters, and also to everyone else, Kenya at large, and may his soul rest well. Thank you.
Yeah. For our viewers, thank you so much for tuning in for this amazing segment. That is the current affairs. We're always here to make sure that you as a Kenyan citizen stay updated of what is happening that is in our country and beyond. While we're going for a short break, then we'll be right back with Beyond the Headlines. Stay tuned.